Yeah. Hey, yeah. Another story.
Panya Msela.
Mbukwa Boy. Okay.
Baba alikuwa msingi wa familia iliyo imara, alionekana nguzo isiyotitia kama mnara, alionekana funzo wa kutambua kuna ishara, asiyefata mkumbo gumzo aliyetambua juu ya madhara ya uraibu wa madawa ya kulevya. Ikiwa wewe hautoweza, je, nani ataendeleza ili taifa? Na vijana wamebobea Uingereza, kuna hataeleza kuhusu shida na changamoto za taifa. Tukiishi kwa kugeza, tukicheza na matumizi ya fedha, hakuna atayenunua atajeneza. Ile siku aliyotoweka kwenye uso wa hii dunia tulielezwa, ila kweli ya sifa zake hatukuelezwa. Yalibaki mabaya yaliyotangazwa hadharani, na yeye aliyaona haya kabla ya kutoka duniani. Wapo waliodhihaki kuhusu ukubwa na ubora wa mambo yake, kwa tathmini ya ukoo ulikuwa ni wake. Wajomba na antisuli walikuja kwa viburi vya ukubwa, kugombania mirathi na kufuja, lakini bahati nzuri wosia wa baba uliotungwa uliwafunga. Waliondoka kama walivyokuja, wakaleta uchochezi wa kugombanisha watoto, wakati wao ndio walezi wa kutatua changamoto. Wakasahau ujenzi wa msingi ulioachwa, wenda nyumba isingekuwa na nyufa kwenye varanda. Utu ulitutoka, uhasi ulisogea, wenyewe kwa wenyewe mali tuligombea. Hakuna aliyeweza ukweli kuuelezea, maana hata viatu vya baba kwa mama vilipotea. Nyumba haina thamani, thamani tuligombea, tuligombea viti, amani ilipotea. Jahazi likienda mlama, hakuna wa kungojea, hakuna aliyewaza shamba kijani kilipotea.
Shambani ukame, yeah. Ila sasa ni tambe tambe, furaha na kusamehe hapa nyumbani kwetu, wosia wa baba yetu dadie. Oh, nakumbuka, nakumbuka, oh, nakumbuka, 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 nakumbuka. Wosia wa baba yetu.
Baba alisema vita ya uchumi ni ngumu sana, tumwombee uhai kwa Mungu akipambana. Yalipotokea maradhi kutishia uhai wake, alituambia kuhusu matibabu na madawa yake. Alitusia tusiibe ndani kupeleka nje, bepari ndiyo mdudu hatari kumshinda nge. Kila mwenye mali utafuta nje, uchumi ndio silaha halali ya kulinda mke. Na ndio maana alipoondoka mama alisimama vyema, ingawa kwa nyingi lawama hakunaga mwema. Uchumi ulisimama ukasimama tena, ingawaje pesa hazikuonekana. Walisema alikuwa kichwa kwenye familia, anayeongoza future fikra ya Mtanzania. Hakutaka tuonewe na kila mpita njia, na kila walipofika kichwa aliziba njia. Tukiendekeza kuchinjia kuku wa wageni wanaokuja, wakisha kuku kwetu hawatokuja. Ni bora wachukue mitetea walete kwa banda letu, wakipandwa wachukue wa kufuga. Tukitaka kuwa na nguvu ya uchumi kwa kufuga, tuwe makini na wahuni wasichunge kwenye mbuga. Wakija wale wezi ndani ya zizi na kuvunja, tuongezee mabanzi ya kuziba na kufunga. Alituachia wosia ulio na mambo ya kufanya, alituachia njiwa waliobaki kwenye banda, alituachia njia za kushuka na kupanda, haikubakia hata mia, tukashindwa cha kufanya. Na huu ndio wosia aliotuachia huyu baba, aliyeishika njia na kuondoka kwa lawama, aliyeongoza njia kama shujaa kutoka zama ile nyota iliyong'ara, leo jua limezama.
Shambani ukame, yeah. Ila sasa ni tambe tambe, furaha na kusamehe hapa nyumbani kwetu, wosia wa baba yetu dadie. Oh, nakumbuka, nakumbuka, oh, nakumbuka, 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 nakumbuka. Wosia wa baba yetu.
Last Production.